Hello, mambo vipi? Na leo hii ndani ya Mipango TV tunakuletea maneno kuntu, maneno nondo kutoka kwa mkuu wa chuo cha mipango Dodoma, Tanzania. Ana mengi ya kusema, watch out kuangalia vingi ambavyo vitaenda kuongelewa.
Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini ni chuo cha serikali kilichoanzishwa katika awamu ya kwanza ya uongozi wa taifa hili mwaka 1979 na kilianza kikiwa chini ya uangalizi wa University of Dar es Salaam wakati huo kupitia college yake ya Sokoine ambayo sasa hivi ni Sokoine University. Na tangu wakati huo, wakati chuo kinaanza, kilianza na wanafunzi takriban 23, lakini kwa sasa hivi kiko na wanafunzi 11,000 katika matawi yetu la Mwanza pamoja na Dodoma. Lakini kwa Dodoma pekee kina wanafunzi takriban 8,000 na kwa Mwanza kina takriban wanafunzi 3,000 na hivyo kutengeneza idadi ya wanafunzi 11,000. Ni chuo ambacho kinatoa elimu yake hasa kuhusiana hasa katika swala zima la masuala ya mipango na ni katika nyanja mbalimbali. Kwa ujumla ni chuo bora kabisa kinachotoa mafunzo haya na kinatumia mfumo wa CBET au mfumo ambao unawezesha wanafunzi kujifunza kwa vitendo kwa sehemu kubwa, na kina wahadhiri ambao ni wanaobobezi wa hali ya juu katika masuala ya aina mbalimbali. Na kwa ujumla wanafunzi wake wamekuwa ni wanafunzi ambao ni bora katika utendaji wao wa kazi katika maeneo mbalimbali ya nchi hii, na hata namna wanavyoajiriwa, wanaajiriwa kwa kiwango kikubwa sana. Taarifa tulizopata hivi karibuni ni kwamba wanapokwenda kwenye interview kwenye baadhi ya wilaya unakuta wanachukuliwa karibuni asilimia 80 ya watahiniwa wote, na kuna baadhi ya wilaya wanachukuliwa asilimia 75 kwa wamekwenda kwenye usaili wa aina mbalimbali, na hivyo ni wanafunzi ambao wanaajirika. Programu zake zimejikita katika maeneo mbalimbali kuanzia ngazi ya cheti, ngazi ya diploma, ngazi ya bachelor degree, ngazi ya postgraduate diploma, lakini vile vile kuna wanafunzi ambao wanachukua shahada zao katika shahada za uzamili au masters katika nyanja mbalimbali za masomo yao. Nichukue fursa hii tu kuwakaribisha watu mbalimbali kuweza kujiunga na chuo chetu, na ukaribisho huu katika namna ya kujiunga, wanajiunga katika intake za aina mbalimbali. Wako ambao wanajiunga katika intake au mwezi Machi, na wapo wengine ambao wanakuja kujiunga katika intake ya mwezi Septemba. Hii ni katika masomo ya cheti pamoja na diploma. Lakini kwa wale wa bachelor degree pamoja na masters, hawa mara nyingi wanakuja kujiunga mwezi wa 11, japo taratibu za kufanya application zenyewe huanza mapema zaidi, takriban mwezi wa 6. Kwa hiyo karibuni sana Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini muweze kupata elimu ambayo ni bora katika chuo ambacho ni chuo cha serikali na chuo ambacho kimejikita zaidi katika masuala ya mipango ya aina mbalimbali. Chuo cha Mipango ni chuo ambacho kina miundombinu bora ya kujifunzia. Tuna kompyuta lab ya kisasa kabisa yenye kompyuta zaidi ya 150 kompyuta mpya ambazo vijana wetu wanajifunza na kupata ujuzi wa maeneo mbalimbali, lakini pia ina kumbi za mihadhara ambazo ni kumbi nzuri. Kumbi zingine zina uwezo wa kuchukua wanafunzi 400, kumbi zingine wanafunzi 300. Kwa ujumla mazingira ya kujifunzia katika chuo cha Mipango ni mazingira mazuri, lakini pia ni chuo ambacho kwa namna ya kipekee kinakuza talents za vijana. Vijana wetu kwa miaka 3 mfululizo wamekuwa ni washindi wa kwanza kitaifa katika michezo ya vyuo, ambapo wamekuwa wakishinda michezo ya basketball, michezo ya mpira wa miguu, michezo ya netball na kufanya vizuri zaidi katika riadha. Kupanga ni kuchagua.
Asante sana kwa kuangalia channel yetu. Kumbuka kusubscribe katika kitufe chekundu na kufuatilia katika page yetu ya Instagram @MipangoTV na mimi pia katika Rosinga01. Hala, this is Mipango to the worldwide baby.